Mimi kwa jina naitwa Sister Sabina Akhweso. Nilikuwa nimetoka Kateshi, tulienda kumwona mama mwenzetu, sister mwenzetu ambaye alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Baada ya hapo tukachukua magari ya kutoka Kateshi kwenda Babati. Tukua Babati, tukachukua basi la kutoka Babati Dodoma. Baada ya hapo tukapanda hilo basi, kufika hapo Kolo ndio likapata ajali.
Unatokea shirika gani? Ulikuwa unafanya kazi sehemu gani?
Natoka shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Nafanya kazi katika hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani Miyuji. Ndio.
Na unaweza kukumbuka kidogo ajali ilikuwaje?
Niliona kwa nani gari iliyumba. Gari ilivyoyumba ilianguka. Ilivyoanguka hapo hapo mimi nikapoteza fahamu. Sikuwa na fahamu tena. Kwa hiyo sikujua kinachoendelea. Nilikuja kupata fahamu nikiwa Kondoa.
Kondoa hospitali.
Kondoa hospitali. Nimejikuta tu nimetundikiwa dripu, mkono huko sina. Sijui ndio nilikatiwa Kondoa au niliacha pale pale kwenye ajali, sikumbuki tena.
Na mliondoka lini labda kwenda huko Kateshi?
Tuliondoka Alhamisi.
Mkiwa masista wangapi?
Tulikuwa masista wanne.
Wa shirika hilo hilo?
Tukiwa masista watatu. Tukijua kwamba mwenzetu ametangulia kwenda kumuuguza mamake. Sasa na sisi tuende ili na sisi tukamsaidie kidogo hata tukumuona. Alikuwa anarudi Jumamosi, tukasema hiyo Alhamisi tulivyofika tukashinda Ijumaa. Jumamosi tukaanza tena safari yetu ya kurudi Dodoma. Ndiyo.
Pole sana.
Asante sana.
Wenzako ulikuwa unarudi nao kwenye gari moja, wao hali zao zikoje?
Ndiyo. Hali zao. Mwenzetu mmoja nasikia alipoteza fahamu hapo hapo. Alifariki hapo hapo. Alizikwa jana.
Ambaye anaitwa nani?
Anaitwa Sister Getruda.
Alizikwa Kateshi.
Amezikwa hapo Kondoa. Tuna makaburi yetu ya masista Kondoa na Miyuji.
Parokia nani Kondoa.
Ndiyo.
Na huyu mwingine?
Huyu mwingine, hao wengine watatu wote tuko hapa.
Mko hapa wote?
Ndiyo.
Sister nani na sister nani?
Sister Perina na Sister Sibilina.
Wote mko shirika moja?
Ndiyo.
Poleni sana.
Asante sana.
Mungu awapiganie.
Asanteni sana.
Mungu akupiganie upone.
Asante sana.
Mimi nilikuwa natoka Babati.
Unaitwa nani, sister nani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara tu. Sita alikuwepo pale. Nilikuwa naenda Soya. Nilikuwa naenda Soya. Silipofika hapo sikujua hata ajali ilivyotokea, nikaona tu imetokea basi.
Ulikuwa umesinzia labda?
Nilikuwa nisinzia.
Ulikuwa unatoka kwenye biashara? Nani, Babati? Babati.
Nilikuwa natoka Mbulu, nikaja Mbulu pale Babati. Tuseme idea chini. Mbulu, Babati. Babati nishuka pale nani wapi hapo Bicha, nipande basi la Soya sasa. Nauziaga soya.
Okay. Mlikuwa wangapi wafanya biashara? Mlikuwa
Yaani hata sikusikii mengine.
Mlikuwa wangapi wafanya biashara kwenye hiyo basi?
Hata sijajua. Walikuwa wengi wengi tu.
Ulikuwa na wengine?
Wengine walikuwepo. Walikuwepo, sasa sijajua tulikuwa wangapi.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi?
Unaishi wapi?
Hapa hapa.
Hapa hapa Dodoma.
Pole sana.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ulikuja kujitambua ulivyofika hapa?
Mimi nilikuwa sielewi.
Nilipofika pale Kondoa akasema kwa sielewi. Nimekaa kando, wakaniambia, wakaniuliza maswali, unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Dodoma. Wakaniambia basi unapigwa transfer kwenda Dodoma. Ndo nikaletwa huku Dodoma.
Pengine umeshawajua, umeshakutana na ndugu zako, pengine umeshakutana na familia yako, pengine ndugu.
Familia yangu wapo. Wamekuja.
Poleni sana.
Asante.
Gari ilikuwa imejaa pengine? Gari lilikuwa limejaa?
Gari imejaa.
Poleni sana.
Asante. Asante.
Naam, mtazamaji, hao ni majeruhi wa ajali ya basi la Machame lililokuwa likitokea Babati kuja barabara ya kuelekea Dodoma lililopata ajali wilayani Kondoa, na tukapata fursa ya kuzungumza na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya pengine kutaka kujua ni wagonjwa wangapi walioletwa pamoja na hali zao. Huyu hapa.
Kwa majina naitwa Stanley Mahundo, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tarehe 15 mwezi wa kwanza, usiku wa kuamkia tarehe 15, na tulipokea majeruhi waliopata ajali Kondoa. Inasemekana kuna basi lilipata ajali katika milima ya Kolo huko Kondoa. Sisi kama hospitali tulipokea majeruhi, wanawake walikuwa 6, wanaume walikuwa 4. Na kati ya hao wote 8 walipata matibabu katika hospitali yetu, ambayo waliokuwa na majeraha ya mivunjiko na maumivu ya kichwa waliendelea kupata katika hospitalini kwetu. Wawili kati yao tuliweza kuwapa huduma zile za awali na kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu zaidi, hasa ya mishipa ya fahamu, kwa sababu kati yao walikuwa wana shida zinazohitaji matibabu ya kibingwa na kibobezi. Kwa hiyo jumla majeruhi tuliowapokea walikuwa ni 10, na mpaka sasa tunapozungumza leo tarehe 18 wamebaki majeruhi wa 4 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu, lakini hali zao zimeendelea kuimarika na tunaamini ya kwamba wote kwa pamoja wanaweza kuruhusiwa siku ya leo au kesho. Kwa hiyo hiyo ndio ajali iliyotokea na hao ndio taarifa ya majeruhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Naye mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi anatuthibitishia kutokea kwa ajali hiyo na hatua walizozichukua.
Ni kweli kama ambavyo nimeweza kujibu, kulikuwa na tukio la ajali siku hiyo ya Jumamosi majira ya mchana kuelekea jioni, ambayo ilihusisha gari la Machame Investment iliyokuwa ikitokea Babati kwenda Dodoma ikipita Kondoa, na ajali ilitokea eneo la Kolo ambalo ni eneo la Kondoa. Eneo kiukweli ni hatarishi kwa maana limekuwa na ajali nyingi. Ajali nyingi kwa Kondoa imekuwa ni katika hayo maeneo ya Kolo, maeneo yenye kona nyingi na ni kona kali. Kwa hiyo kwa dereva ambaye anakuwa hafahamu vizuri, inaweza kuwa ni rahisi kuweza kupata ajali. Lakini kwa gari hili la Machame, kwa kuwa wao ni wazoefu wa barabara hii, kilichotokea ambacho kimesababisha ajali ni mechanical failure, kwa maana gari yenyewe ilipata hitilafu ya breki kukatika, kwamba zikawa haziwezi kufanya kazi. Kwa ripoti ya askari inaonyesha kwamba alishaingia kwenye eneo la 50 akawa na spidi 25 na akashuka hivyo hivyo, lakini in between alipoendelea kushuka ndipo kasi ya gari yake iliendelea kuongezeka, ambayo ilisababishwa na katika kwa breki, jambo ambalo kwa kuhofia kuweza kugongana na magari mengine aliyokuwa akipanda ikabidi sasa aiweke mtaloni.
Kwa hiyo ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu na wote ni kina mama. Mmoja alikuwa ni sister wa mission yetu ya hapa Kondoa na amezikwa jana, na mwingine alikuwa ni mama ambaye alikuwa anasafiri na mumewe pamoja na mtoto. Kwa hiyo ajali ile ilisababisha kifo cha mama mwenyewe, akabakia baba na yule mtoto, na mwanamke mwingine ambaye alikuwa hakutambuliwa pale, alikuwa kama msafiri tu wa basi ambaye pia ndugu zake waliweza kufika, kwa sababu jitihada za kumtambua zilianza tokea Jumamosi ile ile.
Ndiyo.
Na wagonjwa ambao walikuwa ni critical kwamba wanahitaji attention kubwa ya matibabu kwa usiku ule wa Jumamosi walibainika kuwa ni 11. Kwa kuwa hatukuwa na magari ya kutosha yote 11, tuliomba msaada halmashauri ya wilaya ya Kondoa, kwa sababu Kondoa ina halmashauri mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya kwa maana ya Kondoa vijijini.
Ndiyo.
Kwa tuliomba gari zao mbili na gari zetu hapa, tukaomba na wenzetu wa Chamwino, tukaomba na hospitali ya General pamoja na Benjamin Mkapa. Kwa magari yale ndio yaliyoweza kushika wagonjwa kutoka Kondoa kuwapeleka Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Na Jumamosi takriban wagonjwa 26 walikuwa wamebaki wodini ambao waliendelea kuwa attended. Tulikuwa na wanafunzi watatu wa shule yetu ya Kondoa Girls ambao wote walisalimika, walikuwa na majeraha madogo madogo na mishtuko. Lakini pia alikuwa na mwanafunzi mmoja kutoka Msalato Girls, naye pia alihudumika vizuri na alikuwa yuko very stable. Tulikuwa na walimu baadhi kutoka hapa kwa Pakacha, Bicha na shule ya Gubali ambao pia waliendelea kuimarika, na tunapoongea sasa majeruhi wote ambao walikuwa hospitali waliweza kuwa wamesharuhusiwa, isipokuwa hao ambao walipelekwa Dodoma kwa ajili ya attention zaidi. Kwa wito kwa wananchi kwa ujumla, wito kwa wenye mabasi au wamiliki wa vyombo vya moto, wito kwa raia na watu wengine ambao pia ni watumizi wa barabara, ni kuzingatia tu alama za barabarani. Eneo la Kolo kwa kuwa maarufu kwa ajali mara kwa mara, wenzetu wa TANROADS tayari wameshaweka vibao vya kuainisha eneo hilo kwamba ni eneo hatarishi na kutaka watu wawe na umakini zaidi. Lakini sisi pia kwa jitihada za mkoa pamoja na ofisi ya RTO mkoa walikuja hapa wakalitazama eneo na wakashauri kuwepo na police post mbili, moja imewekwa chini na nyingine imewekwa juu kwa ajili ya kuwaalati watumiaji wa eneo lile la barabara, tafadhali hili ni eneo ambalo linahitaji umakini kidogo na mtu aende taratibu. Kwa hiyo ukifuata miongozo hiyo na taratibu hizo na ukazingatia sheria za barabarani, tutalimaliza lile eneo kwa salama, sababu ni eneo kiukweli lenye mteremko na kona kona nyingi. Kwa hiyo wito wetu tu ni kwamba watu wazingatie hizo alama za barabarani, lakini pia watii sheria bila kushurutishwa. Sio mpaka aone askari ndio mtu apunguze mwendo, ajue anaposababisha ajali ina mgharimu yeye na ina gharimu familia na inatugharimu sote. Sasa kuacha shughuli zingine kwenda kuattend jambo ambalo kiukweli lingeweza kuepukika. Kwa hiyo tunawaomba watu wetu na watumiaji wengine wa barabara kuzingatia taratibu za barabarani, kutii sheria bila shuruti. Kwa hayo ndio ambayo nikifikiri ni muhimu niyazungumze kutokana na tukio la ajali ambayo limetokea siku ya Jumamosi.
Mkuu, asante sana na poleni sana.
Nakushukuru sana, shukrani sana.